Na sasa mtazamaji, tukiwachana na hayo na kuangazia taarifa ya kuhuzunisha kutoka kule kaunti ya Kisii ni kwamba familia moja kutoka Mugirango Kusini wasikitika baada ya juhudi zao za kutafuta mmoja wao aliyepotea zikipelekea kupatikana kwa viungo vya mwili pekee. Mwenda zake alipotea wiki 3 zilizopita. Emily Moraa na maelezo zaidi.
Kilio kilibisha na kuhinikiza kote. Kisa na maana mauaji ya moja kwenye familia hii, walichopata kama thibitisho tosha ya mauaji ni nywele na nguo tu, na iliwachukua wiki 3 baada ya mwenda zake kupotea.
Nilisikia siku ya Jumatatu eti mamangu amepotea, nikakuja kumtafuta akanikosa. Kuanzia leo sijai sikia kama huyu mama ako wapi. Naambia serikali nisaidie, tutafutie huyu mama tupate mahali aliuliwa, atuletee tusike.
Mama alitoka akaenda kutembelea marafiki yake. Siku hiyo alitoka hakurudi. Mimi mwenyewe nikaanza kutafuta mama alienda wapi hajarudi. Nikaenda kutafuta, nikatafuta, nikakuja nikasikia kuna mahali mtu ameuiwa. Nikaenda huko kwa kuangalia, nikapata kifunguo na nywele. Nikaenda kuuliza jamaa ingine na jamaa ingine akanionyesha picha inapigwa kichwa ya mtu na mkono kama hii nusu niliona kwa hiyo picha.
Hii mambo ilikuwa reported kwa polisi. Polisi hadi wa leo haija react, hatujajua anything yenye happen.
Kulingana na familia, mwenda zake alitoka kwenda kuwatembelea marafiki na kamwe kutorudi nyumbani. Bitengo hakuwa na malalamishi wala mahusiano tatanishi na yeyote. Wanafamilia hao wakihojiwa katika kijiji cha Getonto wanamnyoshea kidole cha lawama afisa wa eneo hilo kwa kutoshughulikia swala hilo kwa njia ipasavyo. Emily Moraa nikiripotia Look Up TV.